Sio mchezo mzee, sio mchezo mzee.
Eh?
Linapigwa pira unavyotaka wewe. Unajua tunakuangalia kwanza, ukija kiuni sawa, tunakuangalia na senyewe tunakuja kiuni vile vile. Mfano mzuri kama game ya jana ulivyocheki, si umeona watoto wale? Watoto wamekamia, wanacheza mpira kishamba, mwisho wa siku tulikuwa tunaanza sawa, wanaita mazoea, ngoja kidogo tuogopeshe ogopeshe. Wakajaa kwenye target, mwisho wa siku wamechezea kimoja, tatu za muhimu, maisha yanaendelea. Tunasubiri tarehe 2 hapo kesho kutwa.
Tarehe 2 kesho kutwa. Nafunga ngapi tena tarehe 2 kesho kutwa?
Kama Azam tunamtamani sana ule. Azam tunamtamani. Azam nahisi kama sio 3 5. Yani idadi hapo haiwezi kushuka. Tanzia 3 mpaka 5. Azam lazima achezee hizo. Yeah.
Bwana sawa sawa, nikikupa nafasi ya kuisemea ukiwa kama msemaji kuwarekebisha waamuzi wa Kitanzania, unawarekebishaje na kuwasifia pia?
Wasifia hawa waamuzi bwana. Jambo mimi naloona kwanza ubovu utokoko pale pale TFF. Sababu tusiwalaumu wao wa chini, kwa sababu wale TFF upuuzi unaofanyika wanauona marefa. Na kama wanauona mbona hawaufanyii kazi? Kuna nini kinachoendelea? Au wao marefa ndo wanapewa maelekezo na huko uongozi wa juu TFF ama vipi? Kama hawapewi maelekezo ina maana wao hawaoni? Au wao TFF ina maana wako pale lakini sio watu wa mpira? Sababu marefa hata mtu asijua mpira lakini akiangalia unaona kabisa marefa wana matatizo. Hata ukisikiza kwenye michezo waga wanazungumza hata wachambuzi. Kwa kilio kimebaki kwa marefa, kwa marefa kila siku, kwa marefa, kwa marefa. Na maana TFF hamuoni? Yani
Ni game gani ambayo umeona kabisa hii haijachezeshwa kihaki kabisa?
game haijachezwa kihaki. Game nyingi. Yani kila siku ukiangalia game, mfano kama yenyewe game ya jana ile umeona nyekundu zazi wazi zilikopo zipo. Sasa sijajua refa unaogopaje, si unaogopa lawama, unaogopa mtu anacheza mpira kishamba. Wewe unashindwa vipi kutoa maamuzi ambayo yale sahihi, ambayo yale maamuzi yapo kwenye sheria? Sheria za marefa ni 17 hivi. Za mpira 17 pale uwanjani. Unashindwa vipi sasa kukaa kwenye sheria? Unaogopa lawama? Wakati nyekundu za wazi wazi jana zile. Kama uliangalia mpira ndugu.
Sawa, umewalalamikia marefa li, si ndio hivyo? Kwenye mchezo wa Simba na Yanga, mashabiki wa Simba wanamlalamikia refa na wewe pia unamlalamikia refa, si ndio hivyo? Je, unafikiri kwamba mashabiki wa Simba wako sahihi?
Mashabiki wa Simba wako sahihi kwenye kumlalamikia refa. Marefa. Ushaelewa? Yaani wako sahihi, marefa wanazingua.
Kwa hiyo ni kweli Simba ule mchezo alistahili ashinde
Simba alikuwa stahili kushinda. Ushaelewa? Kwa sababu pira alopigiwa pira jingi. Ushaelewa? Kwa sababu ukisema yule refa alichofanya alibalance huko. Kuna mistake huku ilikuwepo na huku mistake ilikuwepo. Unakumbuka kama ile game, kumbukumbu yangu najia kama kulikuwa kuna kadi ba nyekundu ilikuwa inastahili kutoka unajua. Umeona? Lakini kutoka na huku wenzetu wanadai penalty. Umeona? Sasa kama mbili.
kama mbili
Sasa hivyo haitakiwi. Sheria wewe refa bezi kwenye sheria zako. Sasa hapa hapo tunarudi. Ina maana wanapewa maelekezo huko na uongozi wa juu, ina maana uongozi wa juu hawaoni. Maana umekuwa ni mwendelezo. Kama sasa hivi ligi yetu inafuatiliwa wajue. Umeona? Ina maana ni kubwa. Sasa hivi tunakuwa tunatia aibu kwenye upande wa waamuzi. Sawa. Napenda kuwashauri TFF. Sawa. Ili swala msilichukulie ize ize, mnaua mpira. Kama kuna sheria inaruhusu basi kakodisheni hata marefali wa nchi jirani waje kuchezesha hapa kwenye ligi yetu, maana ligi yetu sasa hivi inakuwa. Msirudishe nyuma, msikubali turudi nyuma. Ushauri wangu ni huo.
Shabalala. Shabalala, kuna Kapombe na golikipa.
golikipa. Safi sana. Bwana, mchezo wa Azam na Yanga umekuwa ni mchezo ambao wanaita dabi Mzizima, si ndio hivyo? Unaamini kwamba Azam ni mshindani kwako mkubwa?
Azam hana ushindani kwa Yanga. Wameita dabi tu ile kuifanya iwe juu, lakini Azam hana ushindani na Yanga kabisa.
Hana mpira kwanza kushindana na Yanga. Bado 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 kabisa. Kufungwa wanafungwa.
Fungwa
Wanafungwa. Na wakimfunga Azam Yanga njoo mimi nakununulia supu.
Hawa ndugu zetu Simba Sports, yani wao wanataka kulazimisha kufanana na Yanga Afrika, vitu ambavyo havipo. Na mara nyingi huwa nawasikiliza wachambuzi, kuna vitu huwa wanavikosea kidogo. Kwa sababu leo hivi unavyozungumzia Yanga anainuliwa, Yanga anainuliwa kwenye ile mechi kama uliona. Yanga anainuliwa Chama. Sawa? Huyu Simba anainua Balua wapi na wapi jamani? Alafu leo mnamlaumu Kayoko. Sawa, mimi kuna mpira uwanjani kama wengi hawajauona, kuna mpira Ateba alipigiwa, alidribble ule mpira aliupiga kifuani kaupiga na mkono, lakini Kayoko akaacha, lakini watu hawajaona. Sawa, ni matukio mengi kama dakika 15 za mwanzo Simba wao wakawa wanabebwa na Kayoko, lakini watu hawajaongelea. Sema kikubwa ninachotaka nizungumzie kuhusu wa ndugu zangu watani wangu, nawaomba na mashabiki na hao wachambuzi, nawaomba wasitake kujifananisha na Yanga Afrika na wasifanye kifichio kwa waamuzi. Mwamuzi ana matatizo yake sawa, lakini hayu hana matatizo kama wao wanavyowazungumzia, sababu wao kila mechi sababu hawakosi, na wao kitu cha kujisingizia wanacho jingi. Ukimfunga Simba goli moja anashangilia, anakuambia tunaunga timu. Sasa kama ujenzi wa timu haujafikia sisi kwenye linta kwenye nini? Haya, leo mechi ya juzi wamekuambia Kayoko. Mechi iliyopita walikuambia wanajenga timu, kwa nini usifunge tano, unaifunga goli moja? Mpira upo hivyo. Goli tano huwaga zinakuja tu hata baada ya miaka 20.
Safi sana. Bwana, tukushukuru sana kwa maneno mengi na mazuri pia.
Ndio.